Na sasa tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambapo ni siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza mipango minane ya serikali ya kujaribu kukwamua uchumi nchini ikiwemo sekta ya utalii kufuatia athari za janga la korona. Washikadau katika sekta hiyo Taita Taveta wameelezea matumaini yao ya kuimarika tena iwapo mipango hiyo ya serikali itatekelezwa ipasavyo. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo huko Mwatate.
Naam, kwa hivi sasa niko moja kwa moja kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo katika kaunti hii ya Taita Taveta, na ni siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kwamba serikali itaweza kusaidia sekta ya utalii kwa ufadhili. Na hivi sasa nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wale ambao ni washikadau wa sekta hii ya utalii katika kaunti hii ya Taita Taveta, watupatie maoni yao ni gani hasa baada ya hatua hii ya serikali.
Mimi ni Willy Mwadilo, chairman wa Kenya Association of Hotel Keepers, Tsavo East and Tsavo West. Na zaidi nataka niongelee habari ya vile rais alizungumza habari ya kupeana funding kidogo pesa kwa hotel industry. Nafikiri hiyo ni jambo jema sana ambalo lingekuja mapema, lakini vile limekuja kwa saa hii pia nafikiri ni vizuri zaidi. Ingawaje hizo pesa ni kidogo, lakini nafikiri ni mwanzo, na akizidi na hakika atazidi kuongeza kuangalia mambo ya tourism ambayo sote tunajua tourism ndio backbone ya maisha hapa zaidi hapa Tsavo East, Tsavo West, in Taita Taveta, na hiyo ni kitu ambayo ilifurahisha stakeholders wengi, lakini nafikiri hiyo funding ndio inatakana, ikiwezekana tuongezewe kidogo, maanake hoteli nyingi zimekuwa na shida in terms of pesa. Tulikuwa tunaenda kwa high season, high season ilikatika. Sasa wakati kama huo ingekuwa ni low season, lakini sidhani kama kuna low season tena, na sidhani kama tutapata high season tena. So nafikiri ni kama mwaka ujao, lakini hii pesa ambayo imepeanwa nafikiri ni njia nzuri, lakini ni kidogo, tunataka tuongezewe. Kitu ingine ambayo imenifurahisha zaidi wakati rais aliongea ni habari ya kufunda Kenya Utalii College. Nafikiri hiyo ni kitu ambayo hatuwezi kukubali tuache Kenya Utalii ifungwe, manake hii Kenya Utalii ndio college ya kwanza nafikiri, kama sijakosea, Afrika nzima ambayo ilikuwa ya kwanza. So nafikiri hiyo itakuwa ni kitu kizuri kama rais amesema atafund, na ikiwa funded na sisi pia stakeholders ambao ni hoteliers wapewe say, wawe wanakuwa consulted wakati kitu yoyote inatokea katika Utalii College na Utalii Hotel. Nafikiri vile tunavyoenda na vile msemo wa rais wiki iliyopita akiaddress the nation ni kama kuna karibu tunaona kama tutaanza kufungua, lakini ningeomba sana tuzidi kuuza hii domestic tourism na domestic tourism I'm sure watu sasa tukifunguka hao ndio tutawapata kwanza. Wale wa Ulaya mpaka ndege zirudi na mambo mengine itachukua muda mrefu. So hii funding pia nafikiri zile bodies ambazo ziko zinahusika sana na mambo ya tourism kama KTB waanze kufanya marketing ya domestic tourism kila pahali, na hakika wa Kenya ambao wako hapa hapa Kenya wataanza ku travel kwanza, na ndio wataanza kuwa wateja wetu tukifungua wa kuanzia. Na zaidi ya hiyo nafikiri funding itasaidia, lakini maybe president aangalie ama treasury iangalie kama wanaweza kutuongezea hela kidogo.
Naam, na hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wale ambao ni washikadau wa sekta ya utalii katika kaunti ya Taita Taveta, wakisema wanayo matumaini kwamba wakati huu sasa baada ya serikali kutoa ufadhili, sekta hii itaweza kuimarika. Nikiripotia KTN News kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo, mimi ni Hezron Kimari.
Na bila shaka asante sana Hezron. Tukisalia